Tatu bila, tatu bila, aibu yetu aibu yao, aibu yao wenyewe. Ni Rich One dan ya tatu bila, nipo kwenye kipaza pifo kwenye mitambo.
Mkali wa michano kutoka kundi maarufu la TMK Wanaume Family Rich One ameendelea kuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha vijana kupiga kura na kujiandikisha kwa ajili ya kumchagua kiongozi bora atakayeongoza nchi kupitia kampeni ya Zamu Yako mwaka 2015. Rich One ameelezea kuwa itakuwa ni kosa kubwa kwa kijana kutojitambua au kudharau zoezi hili muhimu ambalo litamsaidia yeye na pia vizazi vijavyo kutambua umuhimu wa kujiandikisha kupiga kura.
Tuwe makini sana katika kipindi hichi cha uchaguzi. Watu wengi wanakuja sera za hapa na pale, wanakuja na njuruku zao senti mbili tatu, lakini naamini kwamba hiyo senti mbili tatu unakula, lakini utakavyokwenda kumpigia kula mtu huyo atakuja kukutesa sana. Nafikiri unaona sasa hivi ya mambo yalivyotokea mwaka huu. Kwa hiyo mimi naomba wananchi tuwe makini sana katika swala hili la kuchagua kiongozi ambaye tunaamini kwamba huyu ni kiongozi shupavu, kiongozi ambaye atakuja kutusaidia hasa hususan sisi vijana. Naomba watu wenye nguvu kubwa sana katika taifa hili la Tanzania. Kikubwa cha kwanza kabla ya yote, naamini kwamba watu tumtangulize Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu. Nafikiri Mungu anaweza kukuonyesha yupi kiongozi bora. Ni hayo tunashauri vijana wangu, tujiandikishe katika daftari la kupiga kura ili tuje kuja kuchagua kiongozi aliye sahihi, au sio? Ni hayo tu. Makila Kinga, Flengwa, wali nazi.
Nataka elezea tatu bila kitu gani we? Kwanza tuna mgogoro, utaki zenu kasoro, necho sopo chochoro, eti da mpaka.
Heri ya upofu wa macho kwa yale nayo yaona, umeruhusu mboni zangu mi kumwaga machozi.
Msanii wa muziki wa Bongo Flava Baraka Da Prince ambaye alitoa tuzo ya muziki ya Kili Music Awards kama msanii anayechipukia wa mwaka huu amesema kuwa katika madiva wakali anaowazimia katika muziki ni Ruby pekee. Akiongea na E-Newz, Baraka amesema alivutiwa sana mwanadada huyo na walikutana studio kwa mara ya kwanza, ndipo baadaye alianza kufanya naye matayarisho kurekodi wimbo mpya unaoitwa Nivumilie alomshirikisha diva huyo ambao tayari ulikuwa umeandikwa na producer Lollipop, na hapa mkali huyo anafunguka zaidi.
Ruby mimi ni mtu ambaye nimekutana naye studio. Unajua Ruby ni miongoni pia mwa wadada ambao wanafanya vizuri sana, na mimi huwa napenda kutembelea katika studio nyingi tofauti tofauti. Ruby nilikutana naye studio pale THT kwa mara ya kwanza nimeenda, nilikuta yuko anafanya mazoezi. Nilipenda sana alichokuwa anakifanya, nilivutiwa sana na anavyoimba. Kipindi hicho hata Ruby alikuwa bado hajatoa wimbo wote, ila nilikuwa nisha promise kwamba nitaimba naye kwa sababu nilimweka kwenye list ya wale wadada ambao wanafanya vizuri, na niliweka katika list ya madada ambao wanaimba vizuri Tanzania before hata hajatoa wimbo wake yule na yule. Kwa hiyo nikanishaahidi kwamba nitafanya naye kitu. Niliweza kulifikisha hii swala katika management yangu, wakawa wamelipitisha, wakaweza kuitafuta management ya Ruby, wakapanga studio session, tukakutana studio, tukaweza kurekodi wimbo. Huu wimbo ulikuwa ushaandikwa, umeandikwa na producer wangu ambaye anaitwa Lollipop. Beat pia ilikuwa ishafanywa na producer wangu mwingine anaitwa Nasda, ndo kafanya hii beat. Kwa hiyo tulivyokutana na Ruby, si tuliweza kuukalili wimbo, tukaweza kurekodi.
Aidha, mkali huyo anayetamba na kibao cha Siachani Nawe hakuacha kutoa sifa na pongezi kwa wasanii wengine wa kike nchini na pia kuhusu mpango wa kufanya video ya wimbo huu mpya Nivumilie.
Wengi, yupo Ruby, yupo Menina, yupo Vanessa Mdee, wengi tu ambao wanafanya vizuri, mimi nawakubali, lakini Ruby is the best.
You kill my head in the new, you wind up dead on the new. Ain't no bitch duty, peace and peace, I'm too pre-approved.
Nyota ya miondoko ya hip hop kutoka nchini Marekani Kendrick Lamar imeeleza kuwa yupo mbioni kutua nchini Kenya hivi karibuni kutokana na kuziba nafasi ya msanii John Legend ambaye anasemekana ameshindwa kutua nchini humo kutokana na mabadiliko ya ratiba. Wasanii wengi wa muziki kutoka mataifa mbalimbali wanatarajia pia kujumuika na wasanii hao katika tukio kubwa la muziki litakalowakutanisha pia mastaa na maproducer wakali wa nchini Marekani wakiwemo Young Guru na vilevile DJ Jazzy Jeff. Aidha, wasanii mbalimbali wa barani Afrika wanatarajia kuungana na wakali hao katika kufanya kazi za muziki na pia kurekodi nyimbo mbalimbali, ambapo Kendrick Lamar anatarajia kufanya makubwa nchini Kenya. Huyo ndio Kendrick Lamar ambaye mcheki hapo na jamaa wa Imagine Dragons. Ah, these guys are hot. Kendrick.
Words like a sword in the hands of a Spartan in Compton. Bury me alive, bury me with pride, bury me with berries.
Hey yo, this is Dominic Nyalifa, man. I'm with my pals and friends all around from the nation. They're right here on EastAfricaTV. You're watching E-Newz, baby. Chezea Nyalifa, man. I got my friends here. I got my friends who are rocking you, man. Woo! We are here on excellent program. Watching E-Newz. Shake, shake, shake. Yeah, you got it, baby. Chezea Nyalifa.
Yes.
Yes, mi Dominic Nyalifa, ni siku ya Friday. Yeah, kama kawaida basi katika E-Newz yetu, ila leo hii E-Newz inatoa pole kwa ndugu na marafiki wa mdau na mshabiki mkuu wa kipengele chetu cha Hola 5 marehemu Frank Sango Morogoro Kionda ambaye amefariki jana huko Morogoro. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, amen. Nitairusha Hola 5 yake kwa kutambua mchango wake katika kipindi chetu cha E-Newz. Rest in peace Frank Sanga. Pole ndugu zangu wa Kionda.
Nilimiss kinoma hii show aisee. Hii news ya EastAfricaTV. Niite Frank Sanga, Frank Sanga Morogoro Kihonda, nikiwakilisha vyema top 3 niggas. Huwa sikosi kutazama E-Newz na Dominic Nyalifa. Oi, hala 5 kwa mwanangu Iza Mpale, Lasi Stanley, Esther Sanga, bila kumsahau mpiga picha wangu mzee wa kurekodi vyema Malima Enoch. Oi, Frank Sanga, hala 5, kimbiza.